Yes, bwana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena. Jina langu ni Christopher Josephat au Chris J na hii The Bizz Media, lakini ni kipindi kile kile cha The Podchat ndani ya The Podcast. Bwana, leo niko na mtu ambaye watu wengi wanasema jamani, tunamtaka tunamtaka sana. It is about the story, it is about the content, oh, it's all about the fun things. Mambo vipi?
Fresh.
Kijana Nangai.
Guy, yes.
Kwa nini Kijana Nangai? Yaani Kijana Nangai itokaje koja? Yaani kwa nini Kijana Nangai?
Okay. My name is Kijana Nangai, as you all know, in all social networks, Instagram and TikTok. So first, mimi nimesoma na Wamasai.
Umesoma na Wamasai.
Na hilo neno la Nangai kwa ninavyojua mimi ni neno la Kimasai.
Inamaanisha nini?
Linamaanisha na nusu.
Na nusu.
Yeah.
Okay.
Sasa hilo neno la ngai lina maana nyingi kwa sababu nishakutanaga tena Wakongo fulani hivi TikTok. "Why are you calling yourself Kijana Nangai? Kijana Nangai kwa Kikongo sijui ni mwanamke mzuri, sijui kitu gani, yani something beautiful.
Mwanamke Nangai.
Yeah, something beautiful, yeah. So nilivyo hilo neno sasa mpaka kujiita Kijana Nangai, mimi mara ya kwanza kabisa nilipojulikana kabisa, jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Handmade Store. Kuna mdada fulani hivi ndo nilianzaga kufanya naye kazi wa kwanza kabisa, anaitwa Handmade Store, anatengeneza bonnets.
Bonnets.
Yeah.
Okay, yule alipo
Anifa, yeah. Huyo dada kweli, despite of all, sifanyi naye kazi, sina mawasiliano naye sasa hivi, lakini napendaga kusema tu nimshukuru na alinifanya mimi kujulikana. Yeye ndo alinifanya mimi nikajulikana, siwezi kataa. So nilivyoanza kufanya kazi kwake, nakumbuka niliendaga, nilikuwa sina simu, sina smartphone, smartphone yangu ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo nilivyoendaga pale, yeye akaanzaga kuniintroduce. Yeye tayari alikuwa ashapostiwa, ameshapata followers, anaweza akaingia live.
Na amepostiwa na mtu maarufu.
Maarufu, ya. Kwa tukawa tunaingia live. Sasa tukiwa tukiingia ile live tunauza sasa zile bonnet, nasema matajiri na ngai. Mimi sana pamba biashara, labda matajiri na ngai, wateja na ngai, yani anything nikisema lazima niseme Ya na ngai.
na ngai.
Kwa hiyo nikawa naipamba biashara. By the way, pale ndo najionaga nimefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nikawa nafanya na ngai sijui nini, matajiri na ngai, na video zangu sasa zikawa watu wanatumia sound hiyo na ngai na ngai na ngai na ngai, mwingine wengine mpaka kwa wananifananisha na Uncle T. Eh, huyu unaongea kama Uncle T. Uncle T hapana. So nilivyopataga simu nakumbuka hiyo siku ndo akawa ameingia live. Alivyoingia live Nifa akawa amejoin sasa kwenye hiyo live na kuna mdada mmoja anaitwa Rahma Daudi. Nifa akaniuliza, "Umeshapata simu?" Nikamwambia, "Yes, nimepata simu." Akaniambia, "Akaunti yako naitwaje?" Nikamwambia mimi nimepata simu najiita Kijana Nangai. So nikawa nimetengeneza sasa akaunti ya TikTok. Nikawa nimejiita Kijana Nangai.
Nangai.
Eh, hiyo ndo maana nikajiita Kijana Nangai, ndo nikamwambia jamani mnifollow. I remember ndani ya siku moja nilipata followers 1,000.
I see.
Yeah, kwa hiyo kesho yake na mimi nikaanza sasa kuingia live yangu. Nakumbuka kipindi hicho simu ilikuwa ina ukungu, nilikuwa natumia kiopo. Kiopo kidogodogo. Kwa hiyo hapo sasa ndo ikatokea jina la Kijana Nangai.
Nangai. Okay. Sasa kwa nini labda uliachana na bosi wako wa kwanza? Yaani, kama unasema hatufanye tena kazi, alafu ni mtu ambaye what's the story behind?
Oh my God. The story behind, she's a good lady. Ana mapungufu yake na mimi na mapungufu yangu Kama binadamu.
Kama binadamu.
Kwa hiyo mimi waga nasema kama mtu amekaa na wewe amevumilia mapungufu yako, na wewe unatakiwa uvumilie mapungufu yake Obviously.
Kabisa.
So I think tu nahisi sijui ilifika mwisho, kwa sababu nakumbuka nilimwambiaga tu hiyo siku moja kwamba kipindi kile, way back kidogo, kipindi kile nilivyoanza sasa ile kutrend kidogo, nilikuwa napata negative comments nyingi sana, you understand? So like nilikuwa na try kuwa convince nyumbani like I'm this, this and this. So naona watu nyumbani kidogo walikuja juu like, kwa nini unatumia mitandao, vitu kama hivyo, kama wazazi. Nikamwambia siku hiyo I'm sorry kama ataona tu, I'm sorry, inabidi niseme. Nikamwambia siku hiyo kwamba ninaomba unipe nafasi siku moja, yani ilikuwa Jumapili afu Jumatatu niingie kazini. Nikamwambia naomba Jumatatu nisiingie kazini, nishughulikie mambo ya nyumbani kwa sababu imeshakuwa
Ufanye mambo yakae sawa kwanza nyumbani.
Basi nilivyomwambia vile akaniambia sawa, akanitumia voice note, "Wewe naona una changamoto nyingi sana, Kwa hiyo naomba ubaki nyumbani wiki 2. Ukishabaki nyumbani wiki 2 ufuatilie mambo yako, usort mambo yako, alafu tutajua jinsi ya kukurudisha kazini. Mimi nikamtumia kile kiemoji cha hivi. Basi kesho yake nashangaa natangaza nafasi za kazi. So mimi nikasema why, na nilimuomba siku moja, na nilikuwa nafanya kazi 24/7. Sijai kumuomba ruhusa hata siku moja. Ni hiyo siku ndo nilimuomba ruhusa, nikamwambia ninaomba na nikamuelezea. Aka kesho yake ametangaza nafasi za kazi. Sasa mimi nikajisikia, yani ni kuna ile hali tu nilifeel, hata ingekuwa ni wewe. Katangaza nafasi 2 tena. Basi nikaona tu tuishie hapo.
Na baada ya wiki 2 hakukutafuta tena?
Sikumtafuta tena kwa kweli, kwa sababu sasa alikuwa Yani hatujatafutana mpaka leo.
Na yeye hakukutafuta tena.
Tumeishiana kuviona status, nikiwa live namuona na yeye ana join, lakini mimi I'm proud of her. Yani akiiona hii podcast ajue tu kabisa Kijana Nangai is very proud of you, na ninampenda sana kwa sababu yeye ndio amenitambulisha mjini. Siwezi kataa hilo.
Yeah, that's nice.
Mimi, yeah, that's nice. Mimi nakumbukaga fadhila.
Ni nzuri sana.
That's nice. Na ninatamani siku moja, mimi sitamani kumpigia, natamani tukutane face to face. Nimuulize kwani what's the reason behind?
Nini kilitokea baada amekuomba ruhusa?
Yaani natamani nikutane naye face to face kabisa. Sitaki kumpigia simu. Anaona status zangu na mimi naona status zake.
That's the best thing kama hajakublock kwa hiyo.
Hatujablokiana, lakini mimi I really love her. Nimemwona yuko kwenye new apartment hivyo. I'm just proud of her.
That's good. That's good. Negative, hizi negative comments, kwa mfano labda wanaweza wakasema Kijana Nangai huko upande wa pili wa kiume, tukitumia itakuwa labda neno zuri zaidi kwamba upande wa pili
Yeah, just go. The rainbow.
The rainbow. Wanaangalia bado sasa anatangaza hivi Kijana Nangai. Vipi hiyo nani comments za watu?
Kwa mara ya kwanza kiukweli, nisiseme uongo, ili ni like nilikuwa najisikia vibaya sana. Muda mwingine nikawa nasema jamani, kwani mimi nimejiumba? Mpaka muda mwingine nikawa nalia namwambia Mungu, lakini baadaye nikaona kama mbona nakufuru. Kwa mara ya kwanza kweli ilinichanganya ubongo. Tena nakumbuka mara ya kwanza kabisa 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 tulikuwa tunaenda Dodoma, Niffer Mall Dodoma. Mimi na Niffer kidogo way back, kipindi kile anafungua mall yake Dodoma, nilienda na mimi Dodoma. Kama mlikuwa mnasikia Niffer Family, Niffer Family.
Kwa ni among the team.
Yeah, I'm among the team mpaka leo. I am among the team ya Niffer Family. So kabla hatujaenda Dodoma, yani leo kesho yake tukatengenezaga content keki nini. So kama mliona, I was the one nilikuwa nashangilia sana, yani I was so excited. Alafu kitu kingine kwenye ule usiku, sio kwamba Niffer Family hamna wa kiume, wapo wengi tu, ila kwenye ule usiku nilikuwa mimi peke yangu. So zile alipost video kama tatu hivi, I was shouting, yani I was so emotional and happy. We I sold shege. Hey, Instagram. Instagram jamani, kwanza ni siku hiyo, yani kesho, yani leo kesho yake siku hiyo sikulala, watu wana comment. Yani watu wana comment vitu vya ajabu.
We
Yani watu wana comment vitu vya ajabu.
Mwanaume gani anapiga
Mwanaume gani huyo anapiga kelele hivyo, sijui anaongeaje. Sasa nikawa najiuliza kwani mimi nimejiumba? By the way, mimi I'm full of confidence and I'm so proud of myself. Ndio kitu ambacho kinaniika mjini, yani confidence. Ukiwa na confidence, proud of yourself, mambo mengine utaona kawaida. Lakini kwa hiyo siku hata nilisema kwenye group, nikasema mimi wamenitukana sana. Niffer akaniambia oya, kaza, enjoy life. Yani ile anakufanya unakuwa na confidence, unajua anakupa confidence.
Confidence yani.
Yeah.
And she's a confident girl.
Sijui itafika muda wake nitamwelezea kwa taarifa yake. Kwa hiyo hapo ndo nikaona mbona kama mitandao, nakumbuka siku hiyo ndo nikapatapata followers wengi kidogo Instagram. DM zikaja, hey, unafanya matangazo si nini? Sasa kipindi hiyo naogopa, hamna bado. Nikawa naogopa ogopa mitandao hivyo. Kwa huyu Cooks dawa yao sijui, yani naye aka comment, you understand? Yeah.
Fox kila
Kila mahali alinikomentia pumbavu wewe mshenzi. Yani nilimchukia sana yeye. Hivyo. So hizo comments bwana, inafikia tu hatua nikiangalia hivi, as long as nimefanya kazi yangu au nimetengeneza content yangu, It's okay.
It's okay.
Ila mimi kama binadamu Mtu alinicomment akasema, nahisi watu wawili, kuna mmoja alisema huo ujauzito wa mama yako bora angeutoa.
Zinakuumiza.
Nahisi nisikie vibaya. Mwingine akaja akasema yani bora mama yako angemeza P2. Why? Yani I was like why? Then Ila kwa sasa sioni hata negative comments. Kwanza ndo watu wengi wananitafuta, nina duka langu, nina na hizo unafanya vizuri sijui nini hivyo. Lakini kwa mwanzoni kule ilini changanya ubongo.
Negative zilikuwa nyingi sana. Stori ya maisha yako kwa mfano, hakuna stori ambayo ishakuumiza kwa appearance ulionayo, labda kutengwa, kuonekana kwamba sasa tutakani bwana, sio mwanaume wenzetu bwana?
No, sijawahi kutekwa. As I told you, me I'm full of confidence. Sijawahi kutekwa.
Kutengwa.
Kutengwa. Sija.
Na vijana wenzako wa kiume.
Sijawahi kutengwa. Labda kama walikuwa hawataki kunionyesha kama wananitenga, mimi sijawahi kuona hivyo. Labda in the way back of a story, I had a friend huko shule alikuwa anaitwa Jafet.
Jafet.
Yeah, akiona podcast tu sasa. Huyo bwana alikuwa mshikaji wangu, rafiki yangu sana. So unafikiri rafiki, mimi sikujua kama way back huko anani snitch na watu wengine. So unajua is my friend, nitamwambia hiki, nitamwambia hiki, tutafanya hiki, tutasoma kama ni historia. Alikuwa bingwa sana wa mathematics. Yeah. So mathematics kama unavyoelewa. So mimi nikawa namwambia jamani, nifundishe mathematics, mimi tena nitakufundisha history iko form 4. Hivyo sasa kuna siku nikamtaniaga darasani like nyie ndo walevi sijui nini, like hiyo utani. Mimi nikajua nikachukulia ni utani.
Ni friendship way.
Friendship way. Sasa kumbe yeye akaichukulia ni negative way. Akaenda na hiyo gang ambao walikuwa wananichukia. Yaani kuchukiwa lazima. Hiyo gang ambao wanaenda wananichukia. Kwa hiyo wakaenda kuna I think kuna kitu chao walipanga. Sasa kuna siku nikamwomba t-shirt. Unajua shuleni kwa zimana, nikamwomba t-shirt. Nikamwambia bwana Jafet, naomba unisaidie t-shirt. Nguo zangu zote chafu, sijafua, maji hamna. Nilikuwa nasoma huko shule mbaya sana, sitaki hata shule hiyo ilinifanya nikawa sitaki hata kusema.
Single mixed.
Mixed.
Yeah.
Basi nilivyomuomba nikaivaa, kesho yake sasa kukawa hamna maji. Maji yakaja kutoka kwenye mida ya saa 1 hivi. Sasa tulikuwa tumetoka kula, tunaoga, unaoga, unaingia devotion ile kusali, ushamaliza preps. Sasa huo muda ukafika, nikasema nikitoka prepo nitafanyaje?
Nitafua.
Nitafua. Nimetoka prepo vizuri, naenda nafungua tranga, nachukua t-shirt fulani. T-shirt yangu iko wapi? Nikamwambia hii hapa ndo naenda kuifua. Wewe nimekupa t-shirt yangu tangu lini? Nikamwambia maji hamna. Kipindi hiyo ndo nilikuwa mdogo. Jamani hapa nimekuwa. Nilikuwa kadogo.
Na anajua hamna maji.
Na anajua hamna maji na kasauti kangu ndo kadogo. Hapa mnasema sijui naongeaje ni shuleni. Ndo mdogo maskini ya Mungu. Nikamwambia ndo ninataka kuifua. Ile ananyanyuka hivi, kumbe alikuwa amelewa. Yaani walishamnywesha, walishampandikiza mavitu wakamnywesha maneno nini. Kwa sababu walikuwa wanajua huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo walivyomnywesha vile akatoka kwa alikotoka. Nimekupa t-shirt yangu ile, akaanza kunipiga. Pigwa. Wakaja sasa watu wengine wakanichangia, mwingine huyu alishanijibu hivi, as long mimi nilikuwa kiongozi. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kumjibu mtu, jamani nilipigwa, nilichangiwa karibia sijui na watu wangapi siku hiyo. Bweni zima, na mimi nilikuwa famous shuleni. Kwa hiyo yani hicho kitu kiliniumiza na hakikuniumiza kwa wao wengine, kiliniumiza kwa huyo Jafet.
Ambayo
Kwa nini yani kwa wakawa wanaongea huyu sijui mwalimu fulani alisema hivi. So ile siku yangu nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Eliobadia. Yeah. Nitamtafuta huyo kaka, sijui hata yuko wapi. Yeye ndo aliniambia fulani, pole, njoo ulale hapa, fanya hivi. I cried a lot. Kesho yake asubuhi ndo na trendi shuleni. Yani si unajua ile ukiwa maarufu shuleni, mimi nilikuwa maarufu, alafu nilikuwa kiongozi, kwa lazima uwe maarufu. Nilitrendi sana, kila mtu alikuwa ananiuliza lake, marafiki zangu wa kike hivyo, wengine like pole bwana, hivyo hivyo. Yani hicho kitu ndo kinaniumizaga na isije hata natamani kukiachilia, lakini naona bado for sure natafutaga mtu ambaye anaweza akanisaidia nikiachilie. Aliniumiza sana na nilimwambia, aliniombaga msamaha, lakini nikamwambia rafiki yangu, mi nitakuwa naongea na wewe, lakini kukusamehe sijui. I really need a therapist. Naona labda kuna muda mwingine nikaa nafikiria, naona ila niliumia sana hiyo siku.
You people ni therapist mzuri.
Yeah, you people is my friend. Ila Yeah, sijai kumhadisia hii.
My young sister. So you people, if you see this podcast, this part of a therapist needing, tafute ni.
You people ni rafiki yangu wewe, alinikutaga Siku hiyo Mlimani City sijawa hata Nangai, sina nuru, namwambia you people, I'm tired.
Umepauka.
You people akanitiaga moyo, akaniambia, "My friend, don't worry." Akaniambia, "Mbona you can, unaweza ukaanza tutorial zako." By the way, mimi ni set designer, costume designer, makeup artist, nimeshafanya vikazi kazi vingi.
Ah, amefanya kazi nyingi.
Hivyo kwenye movies. Kwa hiyo anayesikiliza podcast hii, kwa mfano kama unahitaji set designer, costume designer, nipo wa movies.
Yeah.
Akaniambia, "Mbona unaweza, mbona unafanya hivi, fanya." Nikamwambia, "Bana Yupiko, sawa." Nakumbuka yani yeye mwenyewe alijua kabisa hapa rafiki yangu yupo. Lakini namshukuru Mungu, nakumbuka kipindi kile ndo niko kwa Handmade, akanipigia simu, hongera, akawa akiniona labda nimeposti kitu cha ajabu ananipigia simu, "Ah, ah, usifanye hivi, fanya hivi na hivi." So he's my friend, lakini sijai kumhadisia kitu.
Okay. Yeah. Sasa hivi maisha yako baada ya kuachana na bosi wako na maisha yako kuweza kujitegemea mwenyewe yamekuwaje mpaka sasa hivi?
Na nilivyoachana na Handmade nikaenda kwa Niffer.
Niffer.
Niffer niko naye Niffer, namshukuru Mungu. Niffer ni kwa kumwelezea Niffer bwana.
Tuanzie hapo.
Alinikuta
Sababu Niffer, ndio watazamaji hapa nikae vizuri. Ukisikia Niffer ukiko utani.
Niffer bwana. Ah, he's an angel. Kwa upande wangu siwezi nikamsema vibaya kwamba sijui nikafanya hivi kafanya hivi sijui kafanyaje. No, wanaomchukia watajua wenyewe. Mi hajai kunifanyia vibaya kwa sababu najua Niffer akiamua jambo lake, you understand. Niffer mimi bwana, siku hiyo alinifumaga live na alikuwa anajua kabisa kwamba mi nafanya kazi kwa Handmade, akanifuma live akaniuliza vipi hivyo, ndo nikamwelezea kilichotokea na alinikuta kabisa yani sina nuru yani kwanza nilivyo achaga kazi pale nikaibiwaga simu kwanza, hicho kisimu changu huko Buguruni nikaibiwa. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hivyo hivyo kidogo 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 kidogo, ndo nikapata hela nikanunua hii simu. So akanikuta akaniambia, "Njoo dukani, sijui fanya hivi, tangaza." Nakumbuka nilivyoenda dukani tukaongea vizuri. Ah bwana, yule dada alinifanyia shopping ya nguo ya 280,000, sikuamini.
200,000?
Na 80,000. Tena I may show you here.
Una hadi risiti.
Sio risiti, let me show you something. Yani usione kama nakudanganya, message bado zipo. Yeah, 280,000.
Tuangalie baada.
Tutaangalia baadaye.
Baadaye.
Tutaangalia baadaye. 280,000, sikuamini. Alinipeleka kwenye duka fulani hivi, naomba nihifadhi, sikuamini. 280,000, tuko tunaongea video call, chukua nini, chukua viatu, chukua mashati matano, chukua sijui nini. So akanifanyia shopping yani nini, yeye ndo mpaka amenipa spirit ya kuvaa nguo za dukani.
Unavaa nguo za Kariakoo.
Mtumba Ilala, my dear, Ilala huko nguo za 2000, naamka asubuhi nakimbia kama sina kitu. Yeah, nimepitia changamoto wewe nyingi sana.
Mpaka kupeleka kwenye kufanya shopping.
Akanipeleka nikafanya shopping, akanilipia, akaniambia vaa, pendeza. Sasa yeye ndo unahisi akani brand. Yeah, usijichukulie wa kawaida hivyo hivyo. Nikaanza kutangaza pale, nakumbuka alinipostigi yule dada karibia mara tano kwa siku. Nakumbuka siku hiyo, ile siku ya kwanza usiku aliniita dukani kwake. Alivyoniita dukani kwake alikuwa ametoka Songea, kama mnakumbuka, kama alivyokuwa ametoka Songea, sasa she was tired, so akaenda nyumbani. Mimi nikawa nimekaa pale kama nilivyokuambia, mimi ni Niffer family tangu siku niko hadi wafanyakazi wake pale niko Tuna you were close.
Wow. You are close.
So nikakaa pale, akaja mdogo wake mmoja anaitwa Mo, akaniambia, "Ah, we Nangai," saa hiyo sasa nishakuwa Nangai, "We kijana Nangai, si unaweza kutangaza hivyo? Hem, jaribu kutangaza hii mizigo." Na nikatangaza, nakumbuka nitangaza vizuri, oh si nini nini, nimemaliza. Akamwambia, "Ah, tumpostie tu sister bwana, tutajua kama ataposti au atoposti." Sisi tukafunga duka tukashuka chini. Siku hiyo nime request nataka kuzima data nafsi na sita, nataka kuzima data. Imefika kama dakika 3 au 4 nifike nyumbani, Niffer anapiga. He, nikashtuka kwanza, kwani nimefanyaje? Nikaanza kujiuliza, au dukani nimefanya nini? Niffer ni Niffer tu eh.
Au umetangaza bila ridhaa.
Au nimetangaza bila ridhaa, au nimevaaje? Unajua, kwa hiyo ni tajiri ni tajiri. Nikasema ngoja nipokee. Akaniita, "Nangai, uko wapi?" Nikamwambia niko nakaribia kufika nyumbani. Ukifika nyumbani tu mdogo wangu nipigie. Nimefika tu nimeshuka hivi nimemlipa Bolt. Sijafungua hata geti nikampigia. Akaniambia Hongera mdogo wangu, tangazo umefanya vizuri, utaniambia nikununulie ring light, wewe unakuja kufanya matangazo pale utaongea. Akaniuliza unataka nikulipe shilingi ngapi? Nikamwambia mimi hapana, uta negotiate. Mimi sitaki kusema kwamba sijui nataka nilipe shilingi ngapi. Uta negotiate.
Alafu tajiri.
Alafu tajiri, si unajua, tajiri. Nitakwambia na mshahara wa kwanza leo ni hii.
Unaweza ukasema laki, kumbe mtu anataka kulipa 500,000.
We you chill. Kwa hiyo basi sasa ile nakata simu nashangaa tags nyingi Instagram. Nikajiuliza nimefanya nini tena Instagram? Nimeshazoea TikTok, Instagram kuna nini? He, kufungua hii Niffer kanipost video ina likes tayari sijui 3,000 sijui 4,000. Na niingia sebuleni nililia, nilimshukuru Mungu, nililia, yani sitaka niseme hiyo siku.
Ulilia likes, ulilia Niffer akakupost.
Nililia kwa furaha. Niffer kanipost. Yani wewe mwenyewe unajua. Yani nililia kwanza Niffer kanipost. Yeah, yani ni kitu ambacho kila mtu anakitaka, yani fanya biashara.
Of course.
Mtu Niffer tu hata mtu akimtag, asante, si unajua. So I cried a lot. Nikampigia simu Niffer, niko akaniambia usilie, just chill hivyo. I cried. Nilimshukuru sana. Na nina mpango wa I have my yani ni nyamaza.
Kamdomo.
Kamdomo ya. So nililia sana, nilifurahi sana, na ninaweza kusema yeye ndo mtu ambaye amenifanya mpaka leo hii naheshimika sana. Nikipita mahali, kuna mahali nilienda, kuna ka interview nilienda kufanya, nilivyofika people they were like, what? Ni wewe Nangai, nakuona na Niffer, naomba basi tupige picha. I feel myself A star.
A star.
Yeah. I feel myself a star. Kwa hiyo nikaona like, hey, yani hata akiona hii podcast ninampenda, Mungu ambariki, nampenda sana, amenifanya naheshimika, amenifanya kuna watu na, yani amenifanya kuna sehemu naenda kwa sababu yake.
Sababu yake.
Yeah, sehemu nakaa na watu wakubwa kwa sababu yake. I really love that lady. Ana mapungufu yake na mimi na mapungufu yangu. Amenikumbatia na mapungufu yangu na mimi nitamkumbatia na mapungufu yake.
Exactly.
Siwezi kusema chochote kuhusiana na huyo dada.
Kabisa.
Huyo dada ndo amenifanya mimi nime raise kwa kasi ya ajabu, maana alinipost mara 5 ndani ya siku moja.
Bila malipo.
Bila malipo, bila kitu chochote. Na nakumbuka sasa mshahara wangu wa kwanza alilipa 400,000.
Mshahara wa kwanza.
400,000.
Unajua ni mshahara hata walimu. Sijui lakini kaenda walimu.
Alilipa 400,000.
Niseme eti walimu. Na ni mshahara au na zaidi ya niseme.
Alilipa 400,000. And I was like, what? 400,000? Imekaa kwenye simu. So I really love that lady. She's an angel. Mimi ninavyosema, kuna wengine ndio wanamchukia tunajua, you understand? Lakini haujakaa naye. Yule dada akikuweka karibu utapenda. Ninaweza kusema sio dada, ni mama, ana roho ya kimama kwa sababu anatutreat kama watoto wake, sio wadogo zake.
Sasa hawa na ulivyosema roho, kuna zile clips za zamani ambazo zilitembea, nadhani nazikumbuka za Mange alizopost kuhusu Niffer, mfanyakazi wake kufokeana hivi na hivi na hivi na hivi. Nyinyi kama familia ya Niffer ambao mko karibu na mnamfahamu Niffer, mlipokea hizo taarifa kwamba this not Niffer bwana?
Kipindi hicho kulikuwa hamna nani bwana, Niffer family.
Ah, kipindi hicho kwa
Kipindi hicho ilikuwa bado. Kipindi hicho hata alikuwa hana mall. Alikuwa na duka lake la Mwananyamala.
No.
Kwa hiyo hapo mimi hiyo siwezi kuongelea.
Ulikuwa bado
Lakini kwa sisi ambao tunamfahamu bwana, yuko sweet, very sweet.
Perfect one.
Perfect one, mimi nakwambia. Haujakaa naye tena. Ni muhaya ndio, lakini very perfect.
Mwana mwenzangu yule.
Ni sawa, lakini yuko poa. Mimi siwezi kusema uongo, kweli yuko poa. Yani siwezi kumkandia vibaya kwa sababu hajawahi kunifanyia chochote kibaya. Na nilikuwa nikipost hata status za ajabu anaingia, futa, fanya hivi. Na yule anaga mambo ya kubembeleza bembeleza, anakupa straightforward, ndo ninachokipenda. Anakupa straightforward. Kuna tangazo fulani hivi nilitangaza, nakwambia, si ndo nilislay sana, hata sielewi. Akaniambia hapana, ndugu wangu, hapana, futa, fanya hivi. Nikamsikiliza. Kwa hiyo nampenda. Akae tu akijua nampenda. Hata hii podcast ikimfikia anajua kabisa nampenda. Yeah, nampenda sana.
Na bwana, tuko tunaendelea leo tumesponsiwa. Sponsor wa the podcast ya leo ni Nay Best Shoes hapa Sinza mkabala na Icon, lakini kama unafahamu zaidi ni nyuma ya gorofa la PSSF au panaitwa Amel Hotel. Bwana, ukija hapa kuna viatu ambavyo ni grade 1 kabisa, kiatu mkataba, tunaita kiatu ambacho kivaa utadumu nacho leo mpaka kesho. Kwa hiyo kama girlfriend wako anakusumbua kuhusu kiatu, njoo Nay Best Shoes ujipatie the most expensive first grade mtumba, kiatu ambacho oya Ukivaa iwe mvua iwe jua, mtumba nacho. Speaking about shoes, Kijana Nangai, una mahusiano?
Hey, hey. Sina mahusiano. I'm single, very much available.
Are you searching?
Eh, bwana, back then huko nilishaumizwaga umizwaga. Kwa hiyo hivi
We tuanzie hapo. Kwa hiyo ah, I like this. Kwa hiyo Kijana Nangai usha kudate?
Jamani, sasa mimi si binadamu.
Tufanyaje tuwatoe wale dhana kwamba watasema Kijana Nangai sio mtoto wa kiume.
Bwana, Watajua wenyewe, wewe na hizo dhana, wasiwe na hizo dhana, mimi sasa hivi sijali.
Ushadate?
Siwezi kusema kwamba sijui nini. Yeah, I dated. Nishamdate mdada fulani.
Dada fulani.
Anaitwa Eliza.
Eliza.
Shana mimi. Ila nampenda.
Eliza.
Unajua mimi I have Arusha.
Eliza wapi huyo? Arusha. Eliza wa Arusha. Ah, ulidate kipindi mnasoma au umeshamaliza?
Kipindi ninasoma nilikuwa bado hata sijamaliza. Yaani kipindi ninasoma mpaka nilipomaliza form 4 mpaka nilipoenda advance.
Eliza.
Nahisi mimi nilishaanzaga yani mimi bwana nilishaanzaga kuhangaika tangu zamani. Mimi nikimwambia mtu nishachoma mishikaki haamini, nishaitembeza juisi barabarani hizi 500 500 haamini. Alafu hata shule nilikuwa sinaonekana wakishua sana, sielewi, ila nishaifanya hizo kazi hivyo. Kwa hiyo na nilikuwa na date naye kile kipindi, na yule dada, nisiseme uongo, nilikuwa nikiwa na shida yoyote ananisaidia hata hela, yani sijui hata ilikuwaje, na wote tulikuwa yani sijui hata ilikuwaje tuliachana, sielewi, na nilikuwa niko busy sana kutafuta. Mimi sio kwamba kwetu ni matajiri sana, hapana. So kuna maisha fulani hivi nilikuwa naona nyumbani, naona ah, this is not so, lazima nipambane. Kuna muda mwingine unachoka, umtafute mpaka kutafute. So unajua wadada wanapenda attention, surprises. I was trying my level best, lakini tukaendelea kuachana.
Kwa hiyo baada ilikuwa ni mwaka gani kama nakumbuka, kwa ni elfu ngapi kama nakumbuka vizuri? Hii niulize swali ambalo linafuata kidogo. Elfu mbili na ngapi? Mwaka ngapi? Naona kwa
Nimemaliza form 2020, 21, 22, Tatu hivi.
23 hivi. Kwa hiyo baada mpaka sasa hivi uko single.
Niko single, ila siku nitakuja kuupdate mahusiano yangu hapa.
Kwa hiyo basi tangaza nafasi. Una search.
I'm not searching kwa kweli.
Ah.
Niacheni kwanza. I'm not searching.
Ah, Kijana Nangai.
Kwa kweli.
Kijana Nangai. Mafanikio yako mpaka sasa hivi unayaona wapi ulipotoka mpaka sasa hivi ulipo?
Ah, nilipotoka ni mbali mataifaja. Kiukweli kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu kwanza. I can afford some stuff za kwangu mwenyewe, simtegemei mtu.
Unajitegemea au unakaa kwa ndugu?
I live with my sister.
Your sister, okay.
Ah, okay. Yeah. I live with my sister lakini kama naishi mwenyewe kwa sababu kila kitu nafanya mwenyewe.
Of course, sasa ndio hivyo.
Yeah. So naweza nikajitegemea mwenyewe. I can afford, I can go anywhere napotaka.
Of course, that's good.
Yes, simtegemei mtu. Naweza nikanunua nguo ambayo naitaka, nikaenda ninapopataka. Kama juzi nilienda Zanzibar.
Mwenyewe.
Yeah, I went. Japo watu wakaanza kunijudge.
Nikwambia mimi sija kwenda Zanzibar, unaweza kuamini?
Naweza nikaamini ndio, kuna watu ambao hawajaenda Zanzibar.
Kijana Nangai ameenda Zanzibar. Ah, I've never been to Zanzibar.
So nilienda zangu huko kupumzika kidogo.
Ah. Kwa siku ngapi?
Ilikaa wiki.
Ukajilipia mwenyewe gharama zote?
Yeah. Bila watu hawaamini. Mtu mwingine anaweza kuambia, "Hey, umepata mama wa kizungu." Mama why?
Pesa.
Sponsor, umepata sponsor. Then I was like, why sasa? Why amenionaje hivyo? Kwa hiyo so I can afford. Namshukuru Mungu pia nimepata kujuana na watu wengi maarufu. Nimeshafanya kazi za haya matangazo, to nafanya matangazo, napata hela kidogo. Siwezi kusema napata hela sana, lakini angalau kidogo Yeah, I feel
Lakini angalau unaweka chakula mdomoni. That's true. Okay, kwa kumalizia ni unawaambia nini labda vijana au watu wa mitandao ambao wanamchukulia Kijana Nangai kama mtu tofauti au watu ambao wanawachukulia watu wengine kitofauti, kwanza kwa appearance, labda wanavyoongea, labda wanafanya nini, wanaambia labda wako wamehama upande, wamefanya nini ambavyo sivyo. Muda mwingine inawaumiza watu moyo, inaweza kategemea mtu mpaka anaweza akajiua. Umeshaona mambo kama hayo, stressful life. Unawaambia nini ushauri?
Mimi kwa kweli, kwa upande wangu mi naweza kusema mimi sio mtu wa kujudge sana, lakini Hakuna mtu ambaye anajiumba na hakuna mtu ambaye ana mapungufu. Huwezi ukakandia pungufu la mwenzako, sijui unamwona vipi. Wao, mimi ngoja niongee na hao watu ambao wanaambiwa hivyo, wakaze tu moyo konde, waendelee kufanya kazi. Dunia haimwonei huruma mtu maskini, muda unazidi kwenda. Kama una kitu chako ambacho unaweza ukakipresent, kipresent. Maneno ya watu yapo tu. Kama Yesu mwenyewe alikuja na akasemwa vile vile, wewe ni nani usisemwe? Kila mtu anasemwa kwa engo yake. Jamani, umaskini ni mbaya, umaskini ni mbaya sana. Kwa hiyo kama una kitu, una kazi yako, unaweza ukapresent, usiogope sijui unaongeaje, unatembeaje, unavaaje. Maneno yapo tu. Na mimi nipende tu kuwaambia kwamba vijana wote watakao niangalia na kwenye hii podcast, mi napendaga kusema respect your hustles, honor your hustles, never give up. Giving up is a sin.
Exactly.
Exactly. Giving up is a sin.
Asante sana. E bwana, huo ndo ushauri wa kijana Nangai ambaye amekuja hapo kwenye The Bizz Media, the podcast, lakini inaitwa The Pod Chat. Na mimi ni Chris J. Until next time. Bye bye.